Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'du. Ujumbe wa leo tunaleta faida mbili katika mada yetu ya ujirani ambazo Mtume faida hizi kazibainisha kwetu. Ya kwanza, yarifu almuslimu nafsahu idha kana qad ahsana ila jiranihi au asaa ilaihim, Muislamu hutambua yeye mwenyewe kwamba katika haya au katika hili kafanya uzuri kwa jirani yake au kawafanyia ubaya majirani zake. Na hili ni kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, idha sami'ta jiranaka yaqulun, ukiwasikia majirani zako wanasema qad ahsanta, umefanya vizuri, faqad ahsanta, ni hakika umefanya vizuri. Wa idha sami'tahum, na ukiwasikia yaquluna, wanasema qad asata, umefanya ubaya, faqad asata, basi kweli umefanya ubaya. Kwa hiyo kipimo chako ni kwa majirani zako, wakikusifu basi kweli uko mzuri, na kama utasema hovyo basi ujue jirekebishe, una mabaya. Na adabu ya faida ya pili anasema, idha btuliya almuslimu bijari suin falyasbir, pindipo atakapojaribiwa, atakapata mtihani wa jirani mbaya huyu Muislamu basi avumilie. Fa inna sabrahu sayakunu sababa khalasihi minhu, ule uvumilivu wake utakuwa ndio sababu ya kunusurika na kuepukana na huyu jirani mbaya. Faqad jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam yashku jarah, siku moja alikuja bwana mmoja kwa Mtume akimshtaki jirani yake. Yule bwana akasema, ya Mtume akasema kumwambia yule bwana aliyekuja kumshtakia, idhhab fasbir, nenda zako alafu wewe vumilia, wewe jipambe na subra. Faatahu marrataini au thalatha, akaja mara ya pili au yasemekana mara ya tatu pia alikuja. Faqala, basi Mtume akamwambia alipokuja kwa ile mara ya tatu, itraha mataaka fi tariq, toa mizigo yako, kwa maana vitu vyako ndani viweke barabarani. Fatarahahu, yule bwana akavitoa. Fajaala nasu yamuruna bihi, wakawa watu wanampita yule bwana barabarani. Wayaqulun, na wanasema kumwambia, malaka, umesibiwa na nini wewe, mbona umetoa vifaa vyako barabarani? Fayaqul, basi yule bwana akawa anawambia, adhani jari, jirani yangu kaniudhi sana. Fayalanuna jarahu, basi wale wapitao wanamlaani yule jirani, huyu jirani laanatullahi alayhi, yani kila anayepita anamlaani yule jirani aliyesababisha nduguye kutoa mizigo yake. Hatta jaahu waqala lahu, mpaka yule bwana jirani la akawa na mtihani, akamfuata yule jirani mwenziwe aliyemsababishia kutoa vitu vyake nyumbani, akamwambia rudda mataaka ila manzilika, rejesha rejesha ndugu yangu mizigo yako nyumbani kwako, naomba unisamehe sana kama nimekuudhi. Fa inni wallahi la aud, wallahi naapa kwa Mwenyezi Mungu sitorejea tena kukuudhi ndugu yangu. Basi akarejesha mizigo yake, na hii ndiyo hali ya jirani mbaya anayopaswa mtu kuichukua, hata kama hautoi mizigo kama huyu aliyetoa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wewe vumilia, iko siku yeye mwenyewe atajua anayofanya ni mabaya na atajirekebisha. Wa shukran lakum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na utakuwa ni mwisho wa darasa yetu, na kuna baadhi ya mambo ambayo hatukuyafikisha tumeyaacha, lakini kwa faida, kama tutaona kuna umuhimu tutakufahamisheni. Shukran.